Ni Jumatatu nyingine njema ambayo tunakutana katika somo letu la Kiswahili darasa la saba, na leo hii tutajaribu kuzungumzia kuhusu matumizi ya kiambishi po. Nafikiri tumeongea kuhusu viambishi kadhaa, na leo ni vizuri tumalizie na kiambishi po ili tuwe tumekamilisha baadhi ya viambishi ambavyo twafaa tujifunze tukiwa darasa la saba. Kwa hivyo leo tutazungumzia kuhusu kiambishi po na matumizi yake, kisha baadaye niweze kuwapatia zoezi ambalo ninatumai utalifanya na uweze kuwasilisha kazi yako kuweza kusahihishwa. Kwa hivyo kwanza kabisa chukua kalamu na karatasi, kisha uketi vizuri, tujifunze kwa makini ama kwa umakinifu. Leo tuangalia kiambishi po, na po ina matumizi mawili tu peke yake, ama kiambishi po chaweza kutumiwa kueleza mambo mawili tu. Kwanza kuna po ya wakati, kuna po ya wakati na po ya mahali. Kwa hivyo endapo wakati wote utaulizwa matumizi ya kiambishi po, jua kinatumiwa kuonyesha wakati na pia kuonyesha mahali. Sasa tujifunze, tunaposema mahali namna gani na wakati ni namna gani. Tuanze na ya kwanza, po ya wakati. Ya wakati. Tunapoongea kuhusu po ya wakati, sana sana inaelezea nini? Tunapoongea kuhusu po ya wakati, hapa tunamaanisha kwamba po inaonyesha wakati kitendo kilipotendeka. Po hapa inaonyesha wakati kitendo kilitendeka. Je, ilikuwa ni asubuhi, jioni, alfajiri au nini? Ama jana, juzi. Hivyo ndivyo viwakilishi vya wakati, waweza kutumia viwakilishi vya wakati. Kwa hivyo tunaweza kupatia tu mfano mmoja upate kuelewa tunapomaanisha, tunapoeleza kuhusu po ya wakati ni po inapatikana wapi. Mfano katika sentensi hii, walipoingia walitupata tukidurusu. Walipoingia walitupata tukidurusu. Kwa hivyo po iko hapa mwanafunzi, ukiangalia inapatikana katikati. Kwa hivyo tunaweza tukasema ikiwa inapatikana katikati pale tunaita kiambishi po awali, inakuwa ni kiambishi po awali, yaani kinakuja kabla ya kitenzi. Kwa hivyo tukiandika hapa mfano alipoingia wapi, samahani, walipoingia, po inakuja pale, inakuja kabla ya kitenzi, ambapo hapa kitenzi ni ingia, ndio kitenzi. Kwa hivyo ndio tunasema po inakuwa ni kiambishi po awali. Sababu gani? Inakuja kabla ya kitenzi. Nafikiri tuko pamoja mwanafunzi. Endapo po itakuja baada ya kitenzi, tutasema kwamba ni po tamati, kiambishi po tamati. Kwa hivyo ukiambiwa kwamba mfano tulikuwa tunaangalia kuhusu matumizi ya nini, nafikiri tukasema kuna wakati utakuta kwamba nini imekuja mwanzoni na kule baadaye inakuja kule mwisho, au wachana na nini, tukaongea kuhusu matumizi ya kirejeshi o. Nafikiri wakumbuka, tukasema o yaweza kuwa ya awali, yani inatumiwa kabla ya kitenzi, ama ije mwisho wa kitenzi, na inapokuwa kuja mwisho wa kitenzi tunasema ni kirejeshi o tamati. Ikija kabla ya kitenzi inakuwa ni kirejeshi o awali. Nafikiri tumekumbuka. Kwa hivyo turudi mahali tulipo sasa. Kwa hivyo po inapokuja kabla ya kitenzi inakuwa ni kiambishi po awali. Ikija baada ya kitenzi inakuwa kiambishi po tamati. Nafikiri tuko pamoja.
Kwa hivyo hapa po imekuja hapa. Kwa hivyo walipoingia, yani wakati walipoingia, ndio tunasema hii sentensi inaonyesha po ya wakati. Wakati walipoingia walitupata tukidurusu, yani tunasoma. Kwa hivyo wakati walipoingia, ndio maana tunasema po pale imetumiwa kuonyesha nini? Kuonyesha wakati. Nafikiri tuko pamoja mwanafunzi. Sentensi nyingine. Baba alipokuja nyumbani, sote tulifurahi. Po iko pale. Kwa hivyo utakuta kwamba kiambishi po cha wakati sana sana huja kabla ya kitenzi. Nataka uelewe hili. Kiambishi po cha wakati sana sana huja kabla ya kitenzi. Kwa hivyo tunasema ni kiambishi po awali. Kwa hivyo po imekuja baba alipo, yani wakati baba alipokuja nyumbani sote tulipo, ni wakati. Ndio tunasema po ya wakati. Nafikiri tuko pamoja. Sentensi ya mwisho kwa sasa. Nilipofika wapi? Kwao. Nilimpata. Ukiangalia po pale, yani wakati nilipofika kwao nilimpata. Kwa hivyo po hapa imetumika kuonyesha nini? Wakati. Nafikiri tumeelewa matumizi ya po ya wakati. Tuko pamoja mwanafunzi? Tuende katika po ya mahali, po ya mahali. Na tuone tofauti. Tofauti iko wapi? Po tuseme tuende ya mahali. Inatumikaje hii nayo po ya mahali? Po ya mahali hutumika kuonyesha mahali kitendo kimetokea. Hutumiwa kuonyesha mahali kitendo kilipotokea, mahali kitendo kimetokea wapi. Na hutumika pamoja na ngeli ya papa mwanzoni hadi tamati mwa sentensi. Kama tunajua kuna ile ngeli ya pa, ku na mu. Nafikiri tutaiangazia. Kwa hiyo ngeli ya papa inaanza kutoka mwanzo hadi mwisho. Kwa muhtasari tu tunapoongea kuhusu ngeli ya papa ya pa, ku na mu, tunapoongea kuhusu pa ni mahali ambapo unapajua, ku ni mahali ambapo hapajulikani, na kisha mu ni mahali tuseme ndani ya, mfano darasani. Darasani ni mahali ambapo pamefungwa, pamefungiwa, ama tuseme shimoni, yani ndani. Mfano nyoka ameingia shimoni, atakuwa ametumia ngeli ya mu kwa sababu ni ndani ya. Kwa hivyo hapa tunaposema kuhusu mahali tunasema kwamba po inapotumika kuonyesha mahali, samahani, inakuwa kwamba inatumiwa pamoja na ngeli ya pa kuanzia mwanzo wa sentensi hadi mwisho wa ile sentensi. Nafikiri tuko pamoja. Mfano katika sentensi zifuatazo. Mfano pa, i na mapo, pana nini? Ndipo pa inukapo. Hutumiwa pamoja na ngeli ya pa, si unaiona iko hapo? Kwa hivyo po iko pale, po iko pale na po pia iko pale. Yaani kutoka mwanzo wa sentensi mpaka mwisho wa sentensi kuna po. Nafikiri tuko pamoja. Kitu kingine ambacho utaweza kukiona hapa ni kwamba po imetumika mwisho wa kitenzi. Kwa hivyo hapa po itakuwa ni po tamati. Po tamati. Kinyume cha hapa ambapo ilikuwa ni awali. Nafikiri unaweza ukaona tofauti katika matumizi ya po ya wakati. Po inakuja kabla ya kitenzi, kwa hivyo inakuwa ni po awali. Katika matumizi ya po ya mahali, po inakuja baada ya kitenzi, kwa hivyo inakuwa ni po tamati ama kiambishi po tamati. Sentensi nyingine ambayo inaweza kutufunza zaidi, tunaweza Hiyo ni ya kwanza. Twende ya pili. Tukasema mfano walipo simama, pana nini? Palikuwa, waliposimama palikuwa na siafu. Po, ukiangalia walipo ni mahali, mahali waliposimama palikuwa na siafu. Kwa hivyo kuwa hapa inatumika kuonyesha nini? Kuonyesha mahali. Kisha kwa mfano, popote aendapo nitapafahamu. Hiyo ni mfano pia wa sentensi nyingine. Kwa hivyo haya ndio baadhi ya matumizi ya kiambishi po, ni mawili tu peke yake, ni rahisi kuyashika. Kwa hivyo unachotakikana kufanya, pengine usikize video hii mara kadhaa, na kutokana na kusikiza mfululizo waweza kuwa kuelewa zaidi na matumizi ya po. Wale kutoka hapo tutawapatia kazi ya ziada ambayo natarajia itafanywa, kisha baada ya kufanywa iletwe tuisahihishe, tuone kama tuko katika gari moja katika ama tumekuacha nyuma. Naomba mtu yote asiache nyuma, sote tuabiri hili gari, dau hili tupate kuvuka, kwa sababu tusiposhikana mkono itakuwa umebaki nyuma peke yako na si vizuri. Kwa hivyo mahali ulipo nyumbani, endelea kusoma, endelea kusikiza zile video zote za Kiswahili, zirudie mara kadhaa upate kuendelea kujifunza zaidi ama kumakinika zaidi. Sasa leo katika zoezi hapo umeambiwa po imetumikaje? Tumikaje katika sentensi hizi? Sentensi hizi ueleze. Mfano sentensi ya kwanza, usipoamka mapema, koma, utachelewa shuleni. Sentensi ya pili, walipojenga nyumba ni ardhi ya umma. Walipojenga nyumba ni ardhi ya umma. Tatu. Tatu. Kwa hiyo tukasema mkufu upo mezani. Nne, aende shapo gari, koma, huchoka sana. Choka sana. Tano, kionja mchuzi, kionja mchuzi kipo wapi mwilini? Sita, nitakapo bisha nitafungua mlango. Nitakapobisha nitafungua mlango. Na mwisho nambari ya saba, pili ya saba, nambari ya saba, ni vua.